Hakuna kitu kigumu sana katika ulimwengu wa kawaida, japo watu wanachukulia kawaida na wanachukulia easy sana, lakini hakuna kitu kigumu kama kumchukia mtu aliyefanikiwa. Yaani hehe, kia Mungu ni kitu kigumu mno. Yaani unaweza ukajikuta unaumia bure tu. Hakuna kitu kigumu, hakuna kitu kigumu kama kumchukia mtu aliyefanikiwa. Wakati mwingine nadhani ni kumwombea mema zaidi, ili Mwenyezi Mungu na yeye azidi kufungua milango ya kwako, ili Mwenyezi Mungu na wewe aendelee kukufikisha ama kukupatia lile hitaji la moyo wako. Moja kati ya watu ambao mwanzoni walikuwa hawampendi kabisa, hawataki hata kumsikia mwamba anaitwa Harmonize ama Konde Boy, Konde Jeshi mwenyewe, walizungumza sana, lakini mwisho wa siku amekuja kugundua kwamba hakuwa na akili, basi ni kijana, ni mwamba anaitwa Mr. Pimbi. Mr. Pimbi leo amefunguka mambo mengi sana, na nikukumbushe tu moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kwa sasa katika mitandao ya kijamii ni kitu ambacho si kizuri sana, lakini tayari kimeshatokea. Baba Levo na baadhi ya mashabiki wa Diamond Platnumz katika mtandao wa Instagram wanalaumu kwamba Mwana FA ni kama hampendi Diamond Platnumz, isipokuwa amekuwa na upendeleo na kijana kutoka Umakondeni Harmonize, na ndio maana amefanya naye ngoma, lakini pia amekuwa akimpromo kwa namna tofauti tofauti. Diamond Platnumz ameshinda tuzo kubwa, ameshindwa hata kumposti katika ukurasa wake wa kawaida. Ni ujumbe ambao umesambaa mno katika mitandao ya kijamii na si kitu kidogo kwa kile ambacho kimefanyika ama kile ambacho kimetendwa na Mwana FA katika game hili. Si kitu ambacho mtu anaweza kakibeza kirahisi rahisi, lakini hii pia haimaanishi kwamba tutaukwepa ukweli kwamba kasemwa na amewekwa wazi kabisa kwamba inaonekana hampendi Diamond Platnumz. Sasa Mr. Pimbi yeye amekuwa na mtazamo tofauti kabisa na ametaja watu wengi sana katika ujumbe wake. Amemtaja Baba Levo, lakini pia hasa hasa amemtaja H Baba kwamba ukiangalia kwa umakini zaidi hakuna mtu yoyote ambaye alimtoa mjini, I mean kijijini H Baba na kumrejesha mjini zaidi ya Harmonize. Lakini pia hakuna mtu yoyote ambaye kwa namna moja ama nyingine alimpambania H Baba zaidi ya Harmonize. Ni wazi na ni dhahiri kabisa kwamba Harmonize ndio mtu ambaye alijitahidi kabisa kumpambania ama kumweka katika ile tuseme katika issue ambayo anastahili bwana H Baba. Sasa Mr. Pimbi anajiuliza na anawakumbusha watu kitu kimoja kwamba licha ya mapungufu kama binadamu ambayo kila mtu anayo, itoshe kusema kwamba H Baba kuna umuhimu mkubwa sana, anatakiwa kumheshimu bwana Harmonize. Kwa nini? Msikilize hapa Mr. Pimbi anachokizungumza, alafu tutarejea hapa kuzungumza. By the way, shout out to Mbengo TV, ndio ambao walifanya mahojiano na Mr. Pimbi na haya ndiyo ambayo alikuwa ameyafunguka. Bwana Mr. Pimbi anajiita Pimbi mzee wa fact. Sikiliza alichokizungumza hapa.
Bovu mpaka akaamua kurudi Mwanza. Bovu mpaka akaamua kurudi Mwanza. Do you think eti baba alipenda kurudi Mwanza? Ni maisha yalikuwa magumu, akaamua kurudi Mwanza. Sasa tujiulize, aliyemtoa Mwanza kumleta hapa mjini ni nani? Ni Harmonize. Si unanielewa? Harmonize alifanya wema kwa sababu alimleta kushuti video ya Uno. Baada ya kushuti video ya Uno, H Baba ndo akaichukua ile fursa kukaa karibu na Harmonize, akawa chawa wake. Harmonize akampa fursa, akampa exposure, akampa kila kitu. Leo hii H Baba amerudi mjini na amekuwa content na amekuwa mkubwa, lakini kwa kazi kubwa aliyoifanya Harmonize. Lakini yeye H Baba anamzungumzia vibaya. Sasa tujiulize, ukitaka kujua kwamba tatizo liko kwa H Baba, ulishawahi kusikia Harmonize anamzungumzia vibaya H Baba?
Hapana.
Yuko simple, ndo kwanza anamtaja mpaka kwenye nyimbo zake. Kwa hiyo unagundua sisi wote tuliko tunamshambulia Harmonize hatuna akili timamu.
Mr. Pimbi?
Walai nakwambia sisi wote na wale wote wanaomshambulia Harmonize kwenye mitandao ya kijamii hawana akili timamu. Hata mimi sikuwa na akili timamu mpaka nilivyokuja kujigundua. Mambo yalikuwa mabovu mpaka akaamua kurudi Mwanza.
Yes, huyo ni Mr. Pimbi huyu jamaa bwana. I say Tanzania Tanzania na vitu vingi sana vya kufurahisha, lakini pia tuna vitu vingi sana vya kujifunza. Katika hiki alichokizungumza Mr. Pimbi, nadhani tuna mengi kidogo ya kujiuliza na kujifunza hapa. Mr. Pimbi anajaribu kutuambia na kutuaminisha kwamba asilimia kubwa ya watu ambao wanamzungumzia vibaya Harmonize hawana akili timamu. Na ni kwa nini hawana akili timamu? Amemtolea mfano H Baba kwamba H Baba si kwamba alipenda arudi Mwanza. Hakupenda kurudi Mwanza, isipokuwa ugumu wa maisha Dar es Salaam alikuwa tayari ameshaharibika, akaona nitafanyaje sasa, acha nirudi kwanza Mwanza kwa ajili ya kujipanga. Kiuhalisia, mara baada ya kurudi Mwanza, Harmonize ni kweli ndiye aliyemrudisha. Lakini Mr. Pimbi anasema hata baada ya kurudi mjini, Harmonize alimpa kila kitu kwa maana ya exposure, kujulikana, lakini pia alimtambulisha na makampuni tofauti tofauti yakajua, yakaanza kufanya naye kazi. Sasa anajiuliza kama H Baba anamsema vibaya leo Harmonize, amesahau wema aliyomfanyia. Lakini H Baba pia analalamika Harmonize amedhulumu haki zake, Harmonize hajampatia vitu vyake vingi sana. Sasa nashindwa kusimama moja kwa moja upande wa Mr. Pimbi kwa sababu kuna malalamiko hapa ya kuzurumiana. Hatuwezi jua H Baba aliumizwa kiasi gani na Harmonize, lakini kuna swali pia ambalo Mr. Pimbi ameniuliza ama ametuuliza wale wote tunaofuatilia burudani kwamba tangu umeona hili tatizo likijitokeza ama tangu ulivyoanza kushuhudia huku kupishana kwa watu wawili, ni lini ulisikia Harmonize akimzungumzia vibaya H Baba? Ni kweli ni ngumu kabisa, yani labda sana sana kama alivyosema yeye mwenyewe anatajwa mpaka kwenye nyimbo ambayo kwa mtu kama mwenye jina kama Makonde bwana kukutaja kwenye wimbo wake ni sehemu ya exposure kabisa. Lakini mara baada ya kumtaja hivyo bado huyu mwamba anaamini jamaa hana nafasi yoyote, hana mchango wowote na wala hastahili kufanya chochote kwa upande wake. Si hivyo tu, bado akaenda mbali zaidi kwamba wale wote wanaomchukia Harmonize hawana akili timamu. Ila hapo sasa kidogo naweza nikapingana na Mr. Pimbi kwa sababu mwisho wa siku bwana ni hisia. Mapenzi bwana, mapenzi ni hisia, ila upendo ni maamuzi. Mtu anaweza kaamua kukupenda bila sababu yoyote ile, na anakupenda tu. Lakini mapenzi bana ni hisia. Mtu akiwa na hisia naamini kabisa kwamba na hisia haziwezi kuwa kwa kila mtu, you see? Ehe, ndivyo ambavyo ilivyo hata kwenye muziki. Kuna wengine ambao hawampendi kabisa Harmonize hata kumuona. It's okay kwa sababu ni binadamu alivyoumbwa, lakini wanapenda muziki wake vibaya mno. Sasa hapo ndo utakuja kugundua kwamba binadamu ni kiumbe cha ajabu. Binadamu ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu aliweka, alikitengeneza ama alikiumba kwa namna ya upekee sana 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 sana. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya ujumbe huu ambao ameuandika Mr. Pimbi kwamba ni kweli Harmonize ukimchukia huna akili timamu? Niandike kwenye ulimwengu wa comment. Mimi binafsi nasema hapana. Kwa sababu maamuzi ni ya moyo wa mtu. Japo pia kumchukia binadamu mwenzio ni ishara mbaya vile vile. Sidhani kama tunastahili kuchukiana pasi na sababu. Unatakiwa kujiuliza kama unamchukia, lakini siwezi kukulazimisha kumpenda kwa sababu ni kitu ambacho kinatakiwa kitoke ndani ya moyo wako. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapo ujumbe wako, nami nitashiriki nawe kwa kushare nawe na kuwashirikisha wengine.